Kwa majina naitwa Hekima Kimola, mimi ni Business and Importation Counselor. Na leo nataka nikupe siri moja, kitu cha kuepuka ili uweze kuepuka hasara kwenye hii biashara ya kuagiza bidhaa nje ya nchi. Jambo la kwanza kabisa la msingi na la muhimu sana, usifanye clearance wewe. Yaani maana yake usinunue mzigo nje ukausafirisha wewe, alafu ukaja ukafanya wewe kama wewe clearance, au ukausafirisha mzigo alafu ukafika Tanzania ndio ukatafuta mtu wa kufanya clearance. No, usifanye hivyo. Kwa sababu kwenye swala zima la clearance kuna process nyingi sana ambazo kwa mfanyabiashara mpya wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu kuzifahamu, na matokeo yake zinaweza zikakuingiza kwenye hasara kubwa sana. Na ndio maana mara nyingi sana bandarini pale kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kulipia kodi, wanavitelekeza. Kwa sababu unapoagiza mzigo nje, mzigo ukifika utalipia ushuru wa TRA. Baada ya kulipia ushuru wa TRA, kuna kwa mfano umeingiza bidhaa ambayo labda inahitaji certificate zingine ambazo ili uweze kuruhusiwa kuingiza Tanzania lazima uwe nazo. Unaona, kwa mfano TBS itabidi uwe na certificate ambayo TBS wanahitaji ambayo inaitwa COC au Certificate of Conformity. Sasa kama hujafuatilia unaweza kuwa umenunua mzigo na usiwe na hiyo certificate. Kwa mfano, mwaka juzi mimi nilinunua mzigo China. Kwanza ule mzigo ulikuwa ni wenye thamani ya shilingi milioni 15 kama na laki sita. Na baada ya kununua ule mzigo, kabla ya kununua tu kwanza nikafanya research ya gharama za usafiri. Nikamuuliza agent ambaye nilikuwa namtumia siku zote, akanipa gharama ya shilingi milioni 7 kusafirisha ule mzigo na clearance kila kitu. Nikapiga hesabu nikaona napata faida kama milioni 2, milioni 3. So nikaona ninunue mzigo milioni 15 laki sita, nisafirishe kwa milioni 7, inakuja almost milioni karibu 22 vina kitu. So nikaona ni hela nyingi sana kuinvest alafu nipate faida ya milioni 2, milioni 3. So nikasema ngoja nitafute agent ambaye atafanyia clearing alafu mimi niusafirishe mwenyewe. Nikamtafuta agent nikampata. Baada ya kumpata agent nikamuuliza, bana, mimi nataka ninunue mzigo ambao huo mzigo wenye thamani ya shilingi milioni 15 kama na laki sita. Sasa agent ambaye mimi nilikuwa namtumia siku zote alinipa gharama ya shilingi milioni 7. Je, wewe unaweza kushusha gharama chini ya hapa kwa uzoefu wako? Akaniambia kweli inawezekana. Nikamuuliza namna gani ambavyo anaweza akafanya, akanieleza, nikajiridhisha, akanipa go ahead, bana wewe usiwe na wasiwasi, nunua mzigo. Kweli bana, nikaingia mfukoni nikatuma hela nikanunua ule mzigo. Mzigo umefika bandarini na aliniambia certificate ambazo natakiwa niwe nazo, document, kuna document kama bill of lading, kuna invoice au commercial invoice ambayo ni ya manunuzi, lakini pia kuna packing list. Ni document tatu ambazo aliniambia niandae. Nikamwandalia zile document vizuri, nikaongea na supplier, supplier akatuma document. Nikwambie sasa mzigo umefika bandarini. Sasa mzigo ukifika bandarini, kitu ambacho huwa kinafanyika, ile invoice inachukuliwa inaingizwa kwenye system ya TRA kwa ajili ya kufanya evaluation ili kuweza kutoa ushuru kiasi gani unatakiwa kulipia kulingana na ile invoice ambayo imeingizwa. Baada ya invoice kuingizwa kwenye system ya TRA kwa ajili ya kufanya evaluation, ushuru uliotoka ulikuwa ni milioni 8,89,000. Yaani ushuru peke yake umeshazidi pesa ambayo agent wangu mimi aliniambia anaweza kafanya kila kitu. Sawa? Nikalipa hiyo milioni 8,89,000. Akaendelea na process zingine. Wakaja TBS wanasema inabidi tu test kwa sababu kwenye system mimi nilikuwa ni mtu mpya, sijawahi kuingiza mwenyewe mzigo nikafanya clearing mwenyewe. Kwa hiyo kwenye system ya bandari nilikuwa ni mtu mpya. Sasa TBS wakasema kwa sababu wewe ni mpya ulitakiwa na certificate of COC ambayo ni certificate of conformity, ambayo hii unapewa na maagent wa TBS. Kila nchi kunakuwa kuna maagent wa TBS ambao wameruhusiwa wao kuweza kufanya nini? Kufanya inspection kule na kukupa wewe certificate ya conformity kwamba huu mzigo tumeukagua huku nje na tumejiridhisha huko kwenye standard ambayo inatakiwa kuingia Tanzania. Sawa? Ili ukija huku Tanzania wasihangaike tena kuanza kuupima ule mzigo, unalipia tu gharama za kawaida. Sasa kwa sababu sikuwa na ile certificate of COC au certificate of conformity, nikatakiwa kupigwa penalty asilimia 15 ya ile invoice ambayo ni milioni 15 na laki sita, ambayo ilikuwa ni milioni 2 na laki tatu. Unaona, ikabidi ilipwe hiyo. Bado muda tunavutana na mtu wa clearing, kwa sababu baada ya ushuru wa TRA kuwa ni mkubwa, tulianza kurudia ile invoice kuirudisha kwenye mfumo wa TRA kwa ajili ya kufanya revaluation, tukitarajia huenda ile gharama inaweza ikapungua, lakini haikupungua. Sasa huku mzigo ukawa unahesabu storage kwa siku moja tulikuwa tunachajua shilingi dola 50 ambayo ni karibu 100,000 na kitu.
Mpaka tunafikia kutoa mzigo, ndugu yangu, tulikuwa tunadaiwa storage kama 1,800,000 kama na kitu hivi. Unaona? Sasa chukua 8,089,000, chukua 2,300,000 na kitu hivi kwenye ile penalty ya TBS kwa sababu sikuwa na COC. Chukua gharama ya storage. Kulikuwa na gharama pia ya bandari ambayo unalipia ya bandari ya 500,000. Chukua na gharama ya huyo agent wa kufanya clear. Yaani mpaka mzigo na utoa pale ulikuwa umekosi gharama za kufanya clearing na kila kitu, ulikuwa umefika kwenye milioni 12. Lakini agent wangu mimi ambaye aliniambia atanichaji kwa CBM, yeye atausafirisha mwenyewe, atafanya clearing yeye mwenyewe, alikuwa ananiambia milioni 7. Lakini kwa sababu niliona ni sipate faida nzuri, nikasema ngoja nisafirishe mwenyewe, nifanye clearance mwenyewe. Matokeo yake nilikuja kupata hasara zaidi ya milioni 5. Sasa nimekupa hii story ili uepuke na wewe kufanya makosa kama ambayo nimefanya mimi, usije ukapata hasara ambayo nimepata mimi. Kwa hiyo make sure kwamba unazingatia sana hichi kitu kama unatamani kufanya biashara kuagiza bidhaa nje, sawa? So make sure una like kama umeipenda, lakini pia unaweza ukashare na rafiki yako ambaye pia anafanya hii biashara kuagiza bidhaa nje, lakini pia rafiki yako ambaye anatamani kuanza, unaweza ukashare naye pia naye aweze kujifunza. So see you next video and bye bye.